لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, ndugu mnaotufuatilia katika Faidika na Mawaidha, tukiwa tunaendelea na utajo wa kuyataja majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fadhila na utukufu wake katika maisha ya Muislamu. Katika majina yake Allah Tabaraka wa Taala ameitwa kwa jina hili Al-Qadiru. Tukiwa tunaendelea na kulitaja jina hili Al-Qadiru baada ya kutaja khawas, sifa za jina lililotangulia au lililopita Al-Muqtadir, tunaendelea na jina jingine Al-Qadiru. Al-Qadiru sahibul qudratil kamila. Al-Qadiru yani yeye ndiye mmiliki wa nguvu zote zilizokamilika. Sahibul qudrati alkamila, mwenye nguvu, mwenye kudra zenye ukamilifu. Ndugu zanguni Waislam, leo tunashuhudia, tunaona wafalme, tunaona viongozi, tunaona watu mbalimbali wana nguvu za utawala, wana nguvu za uwezo wa kidola na mambo mengineyo. Lakini yuko ambaye ndiye zaidi ya hivi vyote ambavyo tunavyoviona katika maisha yetu haya ya ulimwenguni, naye si mwingine ni Allah Tabaraka wa Taala. Yeye ndiye aliyevitawalia vyote na yeye ndiye mwenye kudra ya kila kitu. Wanasema jina hili katika utukufu wake na ubora wake, wanasema atakayesoma jina hili Al-Qadiru inda ghaslu kulla udhun athna alwudu, wanasema atakayelisoma jina hili Al-Qadir pale atakapokuwa akichukua udhu au akichukua udhu katika sehemu ya viungo miongoni mwa viungo vinavyotiriwa udhu, la yasjinhu dhalimun, basi wanasema kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala hatoweza kupata dhulma yoyote ile. La yusjanuhu dhalimun, yani kwamba hatoweza kupata maangamio yoyote yatakayokuwa yanatokana na dini na dhulma. Wala yaqharuhu aduwwuhu insha Allah, na wala hatoweza kushindwa na adui, hatoweza kushindwa au kutenzwa nguvu kutokana na yule anayehasimiana naye. Leo ndugu zanguni Waislamu, katika mambo yanayoshangaza ni kwamba Muislam anashindwa kuzielekeza nguvu zake zote na juhudi zake zote katika kutaka msaada kwa Mola wake. Leo ndugu zanguni Waislamu tumekuwa hatuoni ya kwamba kudra zote, nguvu zote zilizoenea katika maisha haya duniani au vilivyoko mbinguni na ardhini, vyote vimetokana na uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala. Matokeo yake leo mtu anaona ya kwamba nguvu zote zinatoka kwa visivyokuwa Allah Tabaraka wa Taala. Leo ni wangapi wanaamini imani za kishirikina? Wanaona ya kwamba nguvu zote zinatoka kule, lakini yupo ambaye ndiye mwenye nguvu zaidi na zaidi, naye si mwingine ni Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo hatoweza kudhibitiwa na mtu yoyote yule atakayekuwa ni dhalim, ambaye ni mwenye kudhulumu. Hatokuwa ni mwenye kutenzwa nguvu na adui yoyote yule. Kwa sababu gani? Kwa sababu kalitaja jina ambalo ni katika majina yake Allah Tabaraka wa Taala yaliyotukuka, Al-Qadir. Pia wanasema idha ta'assara amrun, litakapokuwa jambo lako ni gumu, falyaqra 41 marra tayassara biidhnillah. Atakapoona mtu kwamba mambo yake ni magumu, basi alisome jina hili mara 41, tayassara biidhnillah, mambo yake yatakuwa mepesi kwa idhini yake Allah Tabaraka wa Taala. Al-Qadiru ni jina tukufu katika majina yake Allah Tabaraka wa Taala.
Kwa hiyo ndugu zanguni Waislam, tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie kupitia jina hili mambo yetu yawe mepesi. Alqadiru sahibu alqudrati alkamila, mwenye kumiliki nguvu zilizokamilika. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe katika yale anayoyaridhia na atuepushe katika yale anayoghadhibikia. Faidika na mawaidha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.